Grace Matias. Mnamo tarehe 20, tarehe 7 mwezi wa 4, ilikuwa majira ilikuwa kwenye saa 2 kama na robo hivi. Mtoto wangu huyu hapo, mtoto mdogo, walikuwa wamelala kwenye chumba chao, chumba cha nje, wakanigongea. Kwa hivyo nigongea, nikasema unataka nini? Uamke mama. Nikamwambia kuna nini? Amka. Basi nilivyofungua mlango nikakutana na huyu marehemu Method. Nikaambiwa amefanyaje? Akasema Mololo amemchapa. Kisa wamekuja na Hansi, akamgongea mlango, akafungua, akamwambia njoo tukutume. Baadaye akampeleka akamfungia kwenye stoki hapa kibanda hiki hapa na kuanza kumchapa. Nikamfuata yule kijana alikuwa bado yuko dukani. Nikamwambia njoo basi mwanangu msaidie hata kwenye kumtibisha, kwani umemchapa hivyo? Kijana akawa amekaa kimya. Akaja kijana wangu anafanya kazi gereji, nikampigia simu. Alipofika nikamwambia muangalie Meto. Alipomuona nani kampiga Mololo, akamfuata. Na mimi nikamfuata nyuma. Alipomfuata alikuwa ameenda gereji, akamwambia njoo basi tuelewane huku, mpeleka hata udogo hospitali. Yuko kimya. Sasa akashika shati kama afanye jamvute. Kuna kijana mmoja akimtokea anaitwa Juma. Akamwambia nitakuchapa beto sasa hivi. Kweli akachomoa kisu, wote vijana wa gereji walikuwepo. Sasa kijana wangu sababu alikuwa peke yake akashindwa, akamwachia mtuhumiwa, akaenda kutafuta bajaji, akafika hapa bajaji, akambeba mtoto kumpeleka mpaka polisi. Nifika pale polisi nikamwona mwanangu jicho limeenda juu. Lakini maaskari kuja kuniandikia hapo kwenye bajaji, kaniandikia PF3, nikaenda mpaka hospitali. Nimefika hospitali nikapelekwa ICU. Wakamvua mtoto, akinihoji hapo nani kampiga, nikamwambia jirani yangu. Kosa alimuona na 5,000 siku ya Pasaka, akadai hela ameiba. Basi wakaniandikia dawa niende hospitali hapo Geta Pharmacy. Nikaenda Geta Pharmacy nikachukua dawa 52,000. Nikawaletea, wakamwekea drip. Nikauliza mwanangu atapona, atapona. Ilipofika saa 6:30 wakaniambia twende kwenye x-ray. Kaenda kwenye x-ray wakaniambia utoe pesa 25,000. Nikaambia sina hizo hela. Wakaniambia tutakusaidia bado utazileta. Nikaenda kwenye x-ray, kafanyia mtoto x-ray, wakaniambia mtoto alivyoumia, wakamrudisha tena emergency. Baada ya kukaa dakika 5 yule mtoto akaa ameniita bibi, ni mtoto wa binti yake, mtoto yatima. Bibi, mimi sikuiba hela, nilipewa na mtoto wa Inyasi anaitwa Atanasi. Alitupa 5,000 tugawana na Masanja, ambaye Masanja mwanangu wa mwisho. Basi nikamwambia mwanangu nyamaza. Dokta akaniambia wewe Atanasi nani? Nikamwambia mtoto wa Inyasi. Mwanangu ndo akawa amepoteza maisha. Kwa nimemlea mtoto baada ya mzazi wake kufariki, amemwacha ni miezi 7. Nimemlea hapa. Na huyu kijana alikuwa sio ndo wa duka la kwanza, alikuja wa duka la kwanza Alex, akaja Kagengere, huyo alikuwa hajamaliza hata miezi yuko hapa. Kwa kweli mwanangu hakuwa na tabia ya udokozi.
Ansbert Agustino alinifuata nyumbani huyo wa dukani, akanieleza hivi, nani anaoniibiaga dukani kwangu, sema ukweli, vile hivyo nakutandika. Ndo nikamwambia mimi sijui kitu chochote. Ndo akatoka nyumbani akaenda kwa nani, kwa huyu rafiki yangu, akaenda kule chumbani kwake akampigia hodi akamwamsha, akamleta hapo kibandani. Alipomleta hapo kibandani akamuuliza, sema ukweli na wewe, nani anaoniibiaga? Nani Meto akasema mimi sijui. Aliposema hivyo akamuingiza kwenye hilo kibati humo kibanda, akawa ameshika libomba akaanza kumtandika nalo. Anamwambia hajaiba, anamsingizia tu.
Kiukweli ni kosa kwa sababu mhusika alichukua sheria mkononi, wakati kulikuwa kuna taratibu ambazo zingefuatwa za kisheria au kumuhusisha bibi ya marehemu au ndugu tu mwingine wote ambaye angekuwepo pale kwamba huyu kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, kwa sababu kuna tuhuma kwamba si alichukua pesa kwake. Sasa inashangaza, umechukuliwa pesa, unamtuhumu mtoto mdogo amekuchukulia pesa, alafu unakuja unachukua sheria mikononi moja kwa moja pasipo hata kuwahusisha wazazi wake. Haki za watoto ziheshimiwe. Hili hata kama panatokea Tuhuma kama hizo wazazi wa mtoto washirikishwe, hatimaye sheria ichukue mkondo wake.
Tunamtafuta mtu mmoja anaitwa Hamadi Juma au Mororo. Huyu mtu ana duka maeneo ya Bomani juu huko. Kuna kijana aitwaye Method Hassan mwenye umri wa miaka 12, ni mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Karangalala. Huyu kijana alikuta dukani kwa huyu Hamadi akiwa ameiba shilingi 12,000. Kwa mwenye duka alianza kumshambulia, kumpiga sehemu mbalimbali, ngumi, mateke. Kwa hiyo amefariki akiwa anapata matibabu hospitali ya wilaya ya Geita, lakini yeye mwenyewe amekimbia, tunamtafuta. Huyu kijana na ni mkazi wa eneo hilo Bomani, ni timu ya vijana kama watatu ambao wanasadikiwa ni vibaka wa eneo lake kwa kuibaiba mdara, vitu mbalimbali vya nyumba. Tunamtafuta huyu mwenye duka kwa sababu amejichukulia sheria mkononi. Lakini nchi yetu inaonyesha kwa mujibu wa taratibu za sheria, alitakiwa amkamate, amlete polisi, basi taratibu zenyewe zifuatwe. Kwa hiyo tunamuomba tu ajisalimishe ili sheria ichukue mkono wake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.